Tunamtafuta. Mimi hata hebu mwe mnaelewa sawa eti? Nilikuwa nakwambia mambo ya kiroho sio ya kawaida. Yaani we kama mtu tunamtafuta, unachora tu hivi chini. Mwanangu mama ana unaingia. Hivi mnaelewa vizuri? Mmeelewa eti? Ehe. Hebu tuambie. Ngoja tujifunze vitu vingine hapa. Ingieni mnachungulia madirishani. Unachoraje? Hebu jaribu kuchora hapa. Sogea. Yaani kwa mfano unanitafuta mimi, usimtolee mfano mwingine bwana. Maana unaweza ukawabeba. Ehe.
Eh.
Anaondoka mtu.
Hapo anaweka hiyo nani? Unaweka.
Unaweka nini?
Unaweka hiyo dawa.
Unaweka dawa. Ehe, alafu
Alafu unafunika.
sasa nyinyi mbona hatuwaelewi? Chukua tu picha mwanangu, wewe unajifunza. Sawa eti? Ehe. Hebu rudia tuelewe. Yaani unachora, wewe unasema kwa sauti.
Unachora tu hapo sasa.
Ehe. Ehe, alafu
Alafu unaweka dawa na
unaweka dawa huku na huku na huku na huku. Ehe, alafu
hapo natamka neno.
unatamka neno. Unatamka neno. Ehe, kwa mfano unatamka neno gani?
Yaani kila yule mtu namtafuta namtaja tu jina lake.
Unamtaja jina lake. Kwa hiyo hii inakuwa kwa maana unamtafuta ili umuue au
Yaani kama nataka kumuua namchoma tu hivi.
unamchoma. Unamchomaje? Unamfuata kule.
Unachoma tu hapa.
Unachoma tu hapa. Yaani ukitaka kumuua unamchoma tu hapa. Unamuita au unamchoma?
Namchoma tu hapa hapo.
Unamchoma tu hapa. Kwa hiyo unasema tu fulani na kuchoma hapa.
Nakumaliza.
Anakufa. Ehe. Kwa hiyo hii kazi yake inaweza ikaua, kazi yake inaweza ikamuita mtu kumharibia vitu. Yaani unaweza kuharibu vitu vya mtu kupitia hii. Kwa mfano,
Yaani hata hiyo mashambani.
iwe shambani unaharibu.
Yaani kwa ni msonda tu hivi.
Ulikuwa
Nikisonda tu hivi. Mazao yote yanakauka.
ukisonda hivi mazao yanakauka. Alafu mtu anashangaa mazao yangu yamekaukaje? Kumbe yamesontwa tu. Kwa hiyo huku ndani kuna dawa za hatari sana. Kwa akili za kibinadamu unaweza ukaelewa kwamba huku ndani ukisonta tu hivi unakufa. Si unaliona kama dude dude tu hivi. Ndio mambo ya kiroho. Leta lingine. Hebu leta hapo kanyoya hapo. Hapo. Hapo ni kanini?
Anga kamuza.
Ehe, unakafanyaje nako?
Anga anakuwa kama mfukoni mpaka.
Ehe, kanakuwa mfukoni alafu. Ehe.
Yaani aka yaani kama mchawi au yaani mchawi kwa mimi aniona kama polisi.
Kwa hiyo wewe ni zaidi ya mchawi. Eh?
Ndio.
Hapo ndo mtaelewa katekela wa pili huyu. Asikilizeni tu hapa, kinatokea kitu. Wewe mwanangu. Shauri yako. Ehe. Kwa hiyo ukiwa nako haka mchawi anakuona kama simba. Mchawi anakuona kama polisi. Sasa hili tu mnaliona hili? Mnakiona hili? Sasa hili ukilikuta njiani wewe linakuhusu? Linakuhusu hili? Si utaona ni uchafu. Msidharau kila kitu. Hii kwa wewe unasema ni zaidi ya mchawi. Mtajua leo. Na wengine hapo waliwaroga hapa. Hapa, hebu angalia vizuri. Kuna mtu alishawahi kumroga hapa? Hapa kanisani. Mwache tu. Hamna shida. Lete kitu kingine. Haleluya. Jamani mimi namwacha Yesu naenda wapi? Wanasema mchungaji Kaveya. Sasa mimi namjua alikotoka huko. Mseme niache kuhubiri mwanangu. Niache kuhubiri Sikonge.
Bibi.
Mchungaji Kaveya, huyu anafanya manini? Sasa mimi namjua wewe. Huyu mimi namjua kwa alikotoka. Mwacheni huyu ni mchungaji. Mtarajua mchungaji. Ehe, hili ni nini?
Hii nani? Yaani hii yaani kama ndako.
Kama unataka kupaa.
Mwanangu. Hivi sio vya kawaida. Sasa kwa hiyo hii ni usafiri.
Nenda kwenye kikao.
Kama unaenda kwenye vikao.
Eh. Nafanya mkono juu.
Unafanya hivi mkono juu.
Yale tu.
Inapita kama mshale. Kwa hiyo mapito yetu tunayoona kama mshale hivi moto fua, linakuwa ni hivi. Mwanangu leo limo ndani. Pigia Yesu makofi. Wewe! Haleluya! Eti kimondo, kimondo, cheki ngoma hii. Unamwacha Yesu unaenda wapi? Watakunyoosha. Ehe, hebu jaribishia. Hebu ruka, jaribu kuruka. Sasa unaweza kuruka nayo hivi. Eh? Kwa nini huwezi kuruka na hivi?
Nimeshamkabidhi Yesu.
Umeshamkabidhi Yesu maisha. Kwa hiyo hayana nguvu, ukimkabidhi tu Yesu maisha, haya hayana nguvu. Pigia Yesu makofi.